BMG pamoja daima.
Kwa mara ya kwanza tumeshuhudia mapambano dhidi ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ukiongozwa kwa njia za ubunifu, ushujaa na nia ya dhati na mkuu wa wilaya ya Misungwi na mkurugenzi. Na hii imerahisisha sana kuelekeza madiwani, watendaji, viongozi wa vijiji. Na kwa mara ya kwanza tumeshuhudia kwamba takwimu za mimba kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mtendaji kwamba kwa wastani walikuwa wanaweza kupata mimba kati ya 8 mpaka 12 kila wanapopima, lakini sasa wanasema ni mimba moja, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea. Lakini kwa mara ya kwanza tumeona walimu wa shule za baadhi ya walimu wa shule za sekondari na msingi wamewekwa ndani na mkuu wa wilaya mwenyewe waliowapa watoto ujauzito. Na kwa nini walimu hao, kwa mfano mashauri yao yanayoendelea mahakama ya Misungwi, walikuwa na tabia ya miaka mingi na ilikuwa inanyamaziwa. Kwa mfano mmoja alikuwa na tabia kwamba akishampa mtoto ujauzito anapima ukali wa familia, akiona ni kali sana anaenda anatoa mahali, alafu baada ya miaka miwili anatelekeza, na ilikuwa hamna wanachokifanya. Lakini kwa intervention ya mkuu wa wilaya hao wamekamatwa na kesi. Lakini tumeshuhudia mkuu wa wilaya usiku akipewa taarifa saa 11 na raia wema uliofanikisha kuzuia sherehe ya utoaji wa mahali wa ng'ombe 6 tulioona kwa mtoto wa kidato cha kwanza. Kwa ukianza kuona wananchi wenyewe wanafichua kwa kiwango kikubwa mashauri hayo, na ushirikiano wa haraka pia umesaidia wa jeshi la polisi, wa mkuu wa wilaya, wa serikali za mitaa, wanaharakati wa KIVULINI na vyombo vya habari. Kwa hilo limekuwa ni fanikio kubwa. Lakini hatukuamini wakati tunazindua kampeni, ukichukua kwa kata ya Nhundulu walioamua tu kuonyesha magodoro, walikuwa na zile godoro za nyasi maarufu kama Dodoma Ngubaru. Familia sasa hizi zinagombania kutuonyesha godoro za kisasa. Lakini nenda uone nyumba zilizojengwa. Ukienda Sumbugu ndani ya wiki 3 nyumba ya milioni 8 imeweza kujengwa. Kwa mara ya kwanza mtu huyo alikuwa anateketeza wastani wa milioni 8 mpaka 15 kwa miaka. Kwa hiyo ujenzi wa nyumba bora ambayo itasaidia ustawi, lakini nenda uone uniform za watoto kwa kaya ambazo zimejitambua. Kwa sababu kwa kampeni hii tumeweza kufikia watu 33,420 ambapo ni karibu, yani idadi kubwa ya wakazi wa Misungwi. Lakini swala kubwa lililokuja ni matumizi mabaya ya kipato kinachopatikana hasa wakati wa mavuno. Lakini maeneo yaliyokuwa maarufu kama Kidarajani kwa mara ya kwanza kwa wanawake wanaojiuza maarufu kama nzige, imeshuhudia biashara hiyo, kila mtu anapakimbia. Kwamba nyie mnakumbuka kwenye mdahalo hatukutegemea Kidarajani ilikuwa ni kama yani ni kama kwamba sikio na kufa lisiosikia dawa, lakini kila mtu anapakimbia ni kwa sababu siku ya mdahalo ilitamkwa sana, unaona. Na kwa mfano mtendaji wa kata ya Igokelo aliulizwa, hivi mimba za utotoni nalo ni jukumu la mtendaji? Ndio mara ya kwanza kuita kikao kuwaelewesha wananchi kwamba mimi ni msimamizi wa ulinzi na usalama wa watu na nasimamia sheria zote. Kwa mwanzoni pia walikuwa wanafikiri anaingilia majukumu yao. Kwa hiyo nadhani ni fanikio. Lakini fanikio la pili ni pale ambapo wilaya yenyewe imesema kampeni hii iendelee. Kwa hiyo kwa maana hiyo inakuwa sio kitu cha KIVULINI, sio kitu cha zimamoto, na wengi walikuwa wanafikiri ni nguvu ya zimamoto. Kwa ukiangalia kiwango, kwa mfano malengo ya taifa sasa hivi yanataka wahanga wa ukatili waweze kupata msaada na huduma ndani ya masaa 72. Wahanga wote waliotolewa taarifa ndani ya kampeni hii hata ikupita saa moja wakawa wamepata huduma, na tena huduma ambazo zinaendeshwa na mwitikio mkubwa wa juu. Lakini tumemuona kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza ambaye ametamka leo yeye mwenyewe tu kwa mwitikio huu wa kitaasisi inaonyesha namna gani pia utayari wa vyombo vya sheria ambavyo vimelichukua swala hili. Kwa hiyo kwetu tunashukuru sana. Kupitia kampeni hii kitu ambacho kitabaki kikubwa, serikali katika mpango wake wa miaka 5 imeelekezwa ziundwe kamati ngazi ya wilaya, ngazi za kata, ngazi za vijiji na vitongoji za ulinzi wa wanawake na watoto. Kamati hizi tumezijengea uwezo. Hizi ni za wajumbe wa serikali na wataalamu wa serikali. Kwa hiyo hizi zitabakia. Tuna wanaharakati ambao ngazi ya jamii 20 kila kata. Hawa tumewapatia mafunzo ya sheria mbalimbali, mafunzo ya ukatili wa kijinsia, hawa nao watabaki.
Kwa hiyo ukiangalia sisi kwa kufanya kazi hii kupitia taasisi na mifumo mbalimbali ya kijamii kutakuwa na uendelevu. Jeshi la sungusungu ambalo huko nyuma tulikuwa hatujawahi kuona kabisa na ilikuwa ni sehemu ya ukatili, leo unaona linaimba nyimbo za kupinga ukatili na ndilo linaloongoza mapambano dhidi ya ukatili. Kwanza ndio ni fanikio kubwa la ajabu hatukutegemea.
BMG pamoja daima.